Assalamu alaikum. Tutaianza itikafu yetu kwa dua kusomwa na Ustadh Al-Hijri, imamu wa Masjidi uliko Mloganzila, na huku nikiwataka kila mmoja atie nia kwamba hivi sasa yuko katika ibada ya itikafu. Sasa nawaitu ni itikafu, kila mmoja nawaitu itikafu lillahi ta'ala. Sheikh, tafadhal mashkura.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ihdina fima hadait wa afina fima afait wa barik lana fima razaqtana ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Iltuf bina fima jarat bihi al-maqadir.
Amin.
Irhamna ya rabbal alamin. Ishfi mardana, ishfi mardana, warham mautana, warham mautana ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tutapata chakula cha moyo cha nayo Qur'an Karim kusomwa na kijana wetu imamu wetu itikafu Ustadh Nadhirun. Ustadh Nadhirun, tafadhal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Shukran kwa kisomo chako Nadhirun ambacho naona umechukua dakika moja tu. Allah kulipe kheri kwa sauti yako nzuri na usomaji wako mzuri. Sasa tunamkaribisha shekhe wetu, kipenzi chetu, rafiki yetu, Shekhe Musa Yusuf Kundecha, mwenyekiti wa Baraza Kuu Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania.
Pia ni katibu wa Masjidi Kichangani, atupe mada ambayo ametuandalia kwa leo, mada inayosema nafasi ya mke kwa ustawi wa mume. Narudia, mada yetu ni nafasi ya mke kwa ustawi wa mume. Sheikh Musa, tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu wakaufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Baada ya utangulizi huo, mazungumzo yetu niliyapa anwani nafasi ya mke katika ustawi wa mume, kwa sababu mume na mke ndiyo mahusiano ya asili kuliko inavyotafsiriwa na wengi baina ya mwanamke na mwanaume. Kama maisha yangelikuwa ni mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, dunia yetu leo ingelikuwa na taabu kubwa zaidi kuliko hivi mnavyoona. Na taabu hii inakuja ni pale mahusiano haya yanapogeuka kutoka mahusiano kati ya mke na mume yakawa ni mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume. Na hata vita za usawa unazozisikia leo katika anwani ya kile kinachotamkwa maarufu 50-50, hizi ni vita zinazojengwa kwa kuangalia mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume. Lakini yangeangaliwa mahusiano kati ya mke na mume, isingewezekana kuwa na mapambano ya namna hiyo, wala ingelikuwa hayana sababu. Na pengine haya yamechangia sana ulimwengu wetu kuwa katika hatua tunayoiona sasa. Mapambano haya yanayobebwa na anwani ya mwanamke na mwanaume yamemfanya mwanamke kuacha majukumu yake ya msingi na mwanamume kuacha majukumu yake ya kimsingi, kila mmoja akiona Anayo nafasi kama mwingine. Lakini eneo la pili ya uchambuzi wa mazungumzo ya namna hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake yako maeneo mengi yameeleza, lakini amewaeleza wake waliochangia kukwaza kazi za waume zao na pengine kuondoa ufanisi wao. Akawataja wake waliopambana na waume zao wakafanya ufanisi mkubwa, pamoja na kuwa waume zao walikuwa na mamlaka na pengine nguvu za kupindukia. Sasa nikasema hili jambo tukiliangalia vizuri, ili tujue ni eneo gani linatakiwa kuwekewa mkazo ili kupambana na hali halisi ya maisha ya kila siku yanayoendelea. Maisha ya kila siku, katika sehemu ya darasa zangu ninazozifanya katika anwani ya uwanja wa harakati, sipo darasa katika eneo la uwanja wa harakati, tumesema dunia yetu imo katika mapambano makubwa, kwa kupanga au kwa kutopanga. Kwa maana kila mwanajamii duniani au kila kundi la kijamii duniani linajitahidi kuhakikisha kwanza uwepo wake, lakini pili utambulisho wake, lakini la tatu ni kuhakikisha kile wanachokiona wao ni muhimu basi kifuatwe na watu wote. Na wako ambao wako tayari kile wanachokiona wao ni muhimu, wengine wasikione ni muhimu. Sio tu watakitangaza kitu chao vizuri, hapana, watampiga vita yule anayekiona kitu chao sio muhimu. Sasa haya ni mapambano. Hata kama usiwaone askari barabarani wanapigana, au usilione jeshi la upande huu na upande huu, au usione maandalizi ya kila mmoja katika mapambano haya, lakini haya ni mapambano ambayo kila mmoja anahitaji kujipanga vizuri, kama mwanachuoni Hasan al-Basri aliposema, innama al-umamu al-akhlaq ma baqiyat, si jambo jingine umma kuwa upo ni silka na tabia zake kuwa ziko zinaonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa umma huo tabia na silka zake zikiondoka, basi na wao hawapo, hata kama kwa macho bado unawaona. Haya ni mapambano ya mila, desturi na tamaduni za ulimwengu tunaokwenda nazo. Kwa bahati mbaya sana, ambao hawakazani katika mapambano haya ni Waislamu. Wako ambao hawakazani kwa sababu ya uelewa mdogo, wako ambao hawakazani Wangalikazana kama wengine wanapokazana, basi ule ushindi wa dini ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ule ushindi wa utamaduni bora anaotaka Mwenyezi Mungu, ule ushindi wa mila bora anaitaka Mwenyezi Mungu, ule ushindi wa dasturi bora anayotaka Mwenyezi Mungu ungeonekana hadharani bila ya shida ya namna yoyote, lakini unachangiwa sana na Waislamu wao wenyewe. Nitaleta mfano wa wanawake wanne. Tuwaangalie hao wanawake wanne, alafu turudi kwenye adhana hii ya mazungumzo ninayosema. Wanawake hawa baadhi yake ni wake za watu na wengine si wake za watu. Ukipata nafasi utaitembelea Qur'ani katika sura ya 66 aya ya 10, 11 na 12, At-Tahrim aya ya 10, 11 na 12. Kwa sasa nisikushughulishe sana, kwa sasa nisikilize mimi. Ninaweza nisikutendee haki wakati unashughulika nayo, na mimi nikwambia ukachanganya taarifa hizo mbili. Katika aya hizo wanawake watatu wametajwa kwa anwani ya mke na haikutajwa majina yao, na mmoja ametajwa kwa jina lake. Ambao hawakutajwa majina yao kwa mujibu wa wafasiri, wanahistoria, wameyataja majina yao, na mimi nikutajie tu kwa faida ya mazungumzo, lakini pengine naweza kusaidia kunogesha usikivu wako. Mwanamke wa kwanza anaitwa Waila, mwanamke wa pili anaitwa Wahila.
Wa kwanza.
Mwanamke wa kwanza anaitwa Waila na mwanamke wa pili anaitwa Wahila. Hiyo inaweza kuwa tabu kwa sisi Wanyamwezi katika kutofautisha kati ya he na ai. Waila na Wahila. Na mwanamke wa tatu aliyetajwa lakini alikutajwa jina lake Asia. Na mwanamke wa nne ambaye limetajwa jina lake ni Maryam. Kwa hivyo nataka tupitie mazungumzo hayo kati ya Waila, Wahila, Asia na Maryam, alafu tuje kuhitimisha mazungumzo yetu yanayotokana na anwani niliyoitaja, nafasi ya mke katika ustawi wa mume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ifuatavyo: Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fakhanatahuma falam yughniya 'anhuma min Allahi shay'an wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu Rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi adh-dhalimin. Wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Wanawake hao wanne wako hapa kwenye aya hizi za 10, 11 na 12 katika sura At-Tahrim. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, amepiga mfano Mwenyezi Mungu kwa watu wanaoishi humu duniani kama makafiri. Anapiga mfano Mwenyezi Mungu kwa watu wanaoishi humu duniani wakiwa wanayakataa mambo ya Mungu kusudi. Anawapigia mfano wa namna gani? Mraata Nuhi, anapiga mfano Mwenyezi Mungu kwa mke wa Nuhu. Huyu atakuwa nani? Waila. Anapiga mfano Mwenyezi Mungu kwa mke wa Nuhu. Wa mraata Lut, na mke wa Lut. Hapakutajwa zaujatu Nuh wa zaujatu Lut, wametaja mraata Nuh wa mraata Lut. Kwa kawaida wanaume hawawamiliki wanawake kama mali yao. Ukisema gari la fulani, basi itakuwa unamzungumza mtu na kile anachokimiliki. Lakini kwa kuwa mwanadamu hamilikiwi kwa namna hii, kwa hivyo anachoweza mtu kukimiliki mpaka kikawa chake ni mke. Anachoweza mtu kukimiliki mpaka kikawa chake ni mume. Kama kule Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Mtume Muhammad katika agizo la Qur'an, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaka. Tulipozoea sadaka, huwezi kuchukua mtu kwa nguvu sadaka kwa mtu. Kinachochukuliwa kwa amri na kwa sheria, hiyo ni zaka. Kwa hiyo kuja amri ile siyo sadaka tena ya kutoa kwa hiari, ile ni zaka. Sababu kalamu namna ilivyokaa inafidiisha kupata maana hiyo. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, wote wawili hawa walikuwa chini ya mamlaka ya waja wetu waliowema. Na wanachuoni wanasema wake hawa walikuwa watiifu sana kwa waume zao, ndio kiasi cha kuambiwa walikuwa chini yao. Lakini fakhanatahuma, pamoja na utiifu waliokuwa nao, walifanya khiana kwa waume zao. Kama wasingekuwa watiifu, inawezekana wangepewa talaka mapema sana na waume zao, lakini walikuwa wanawake watiifu na wanafanya ziada kwa yale mambo ambayo yalipaswa mume amfanyie mke na mke amfanyie mume. Mambo ya ziada ni yapi mume na mke wanaweza kufanyiana? Mume anazo Haki hizi pande hizi mbili kati ya mume na mke, hakuna haki inayohusisha wazazi wa pande mbili, kwamba ukimuoa mkeo basi una wajibu wa kumtunza baba yake. Halipo hilo. Lakini ikitokea mume kafanya zaidi ya wajibu wake, kamwangalia mkewe, akamwangalia na mzazi wa mkewe. Qur'ani inasema katika lugha ya namna hiyo au mazingira ya namna hiyo, wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayoyafanya nje ya wajibu mlionao, na hayo ndiyo hurutubisha mahusiano kati ya mke na mume. Siku zote mtu anaposaidiwa katika jukumu lake humthamini aliyempa msaada huo. Kwa hivyo kila mmoja kati ya mke na mume huwa anao wajibu kwa wazazi wake, lakini mmoja akisaidia wajibu wa mwenzie kwa upande wake, kwake amekuwa amefanya jambo la ziada, na hili jambo huacha deni kwa aliyefanyiwa jambo hilo, huacha deni na pengine kumfanya na yeye aone atalipa kiasi gani kufanya jambo la namna hiyo. Na haya mambo hurutubisha sana mahusiano kati ya mke na mume. Kwa hivyo wanawake hao wawili, Waila na Wahila, walikuwa watiifu sana kwa waume zao, lakini walifanya khiana. Wanachuoni wanasema katika khiana walizozifanya wanawake hawa, Waila alikuwa anawaambia watu, huyu mume wangu mwehu huyu, mambo anayoyafanya basi hata mimi mwenyewe simuelewi. Lakini akiwa mbele ya mumewe ni mtiifu sana, anafanya kila kitu mpaka Nuhu anafikia mahali haoni sababu ya kwamba huyu kwa nini asiwe mke wangu. Lakini akiwa nje hamsemi vizuri mume wake. Waila alikuwa mtiifu sana kwa mumewe Luti, lakini alikuwa akifanya khiana ya kutoa siri za nyumbani kwake kuwaambia watu wa nje. Miongoni mwa siri zilizozungumzwa mpaka na Qur'ani ni kutoa taarifa ya wageni waliokuja nyumbani kwa Luti, kuwaambia watu wa nje, jamani, nyumbani pamekuja vijana wa kiume lakini wamenyooka. Natumia lugha hiyo inaweza kuelewana vizuri, wamenyooka kisawasawa. Watu wa magari wanasema visu, sio vile vya kushambuliana. Yaani wako watoto wa kiume lakini warembo, wanapendeza sana. Na watu wa Luti ilifikia hatua hawana haja na wanawake, wana haja na wanaume. Sasa mke wa Luti alikuwa akitoa siri za nyumbani kwake kuwaambia watu wabaya kule nje. Lugha ya Qur'ani imetaja neno fupi sana, fakhanatahuma, walifanya khiana, walifanya khiana kwa waume zao. Lakini ingelikuwa tatizo ni hili tu, Nuhu na Luti wasingefikia matatizo makubwa ya kiasi hicho. Kama wake hawakuwatendea sawasawa waume zao, hawakuwapa ushirikiano unaofaa wake zao, ukadhoofisha na kuzorotesha kazi zao, pamoja na kuwa wote wawili walikuwa mitume. Sikwambii mke wa imamu wa Mloganzila, tunazungumzia mtume, kazi yake inadhoofika kwa sababu ya mke kutotoa ushirikiano.
Jambo hilo limetokea kwa Nuhu, jambo hilo limetokea kwa Lut. Wake zao hawakuwapa ushirikiano unaofaa, hawakuwapa ushirikiano kamili, walidhoofisha kazi zao. Wanachuoni wanasema Nuhu kafanya kazi ya ofisini miaka 950 ofisini. Sikwambii alipokuwa amezaliwa akakua mpaka akaachana na wazazi wake, sasa anaanza kujitegemea, kuacha kazi ya utume ofisini miaka 950. Anasema kama alibahatisha, inawezekana walifika watu 80. Alikosa mchango wa mke wake. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na maana yake mwanamke anaweza kudhoofisha hata kazi ya mtume, sikwambii kazi ya shehe. Kuna hadithi moja anasema, amini ukitaka. Yuko shehe mmoja alisifika sana katika maeneo yake, kiasi kwamba watu walikuwa wakisafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kumsikiliza na kupata darasa kutoka kwake. Mkewe anawaambia, mngelikuwa mnamjua huyo, sijui kama mngelikuja. Mbona kwangu hamji? Tuje kwako bado wewe shehe. Kwani shehe kajifundisha mwenyewe huyo? Shehe huyo mimi ndio mwalimu wake. Mwalimu wa kumjali, mnamjali mwanafunzi. Ikenda hivyo mpaka akasema sasa simpi material, nataka nione huu shehe mnauona au mnauzungumza uko wapi. Kuanzia sasa nafunga material. Siku moja katika maandalizi ya Ijumaa akafanya mambo ya ziada. Nasema mambo ya ziada ambayo ni muhimu sana. Kwa bahati mbaya sana wanawake wa Kiislamu, kwa sababu ya kujua hadithi na kwa sababu ya kujua fiqh, hawatendi inavyopasa kwa waume zao. Akafanya mambo ya ziada. Mambo ya ziada na maana gani? Hakuna wajibu wa mke kumfulia mume wake, haupo. Wala haupo wajibu wa mwanamke kumpikia mume wake, haupo. Lakini ipo fadhila na ziada, mke analazimika kumpikia mume wake, analazimika kumfulia mume wake, analazimika kumtilia udi mume wake nguo zake. Mama huyu akafanya mambo ya ziada, kaandaa chai nzuri, ina virutubisho vyote vinavyochangamsha hisia, kanyoosha kanzu ya mumewe, kaitia udi, amemwandalia kunywa chai mume wangu, uwahi msikitini Ijumaa leo. Alhamdulillah, shekhe kanywa chai, kamaliza, kachukua nguo zake zimepigwa pasi vizuri, na mambo ya ziada hayo, akavaa. Akati anatoka, ambia mume wangu, leo mimi lakini tutaongea ukirudi, nitakuchelewesha, tutaongea tukirudi. Kwani kuna nini? Si uniambie tu, au ndokezi? Ambia kudokeza naweza, ila tutaongea ukirudi. Bila kukudokeza naweza. Mara kisha badilika. Manake mwanamke kwa kununa fundi mtaalamu, saa hizo hizo kanuna, ambia bwana, ukirudi njoo na talaka yangu, kama utakuja na mashahidi kama nini, lakini ukirudi njoo na talaka yangu, mimi nimechoka, wewe nenda, sikucheleweshe. Ndio nikwambia tutaongea tu ukirudi. Bwana kaona imekuwaje? Joho lile akalichukua akaliweka kwenye msumari kwanza, hebu njoo ndio bwana, wewe nenda msikitini, si ukasema nikuchelewesha mimi bure, nimekwambia tutaongea ukirudi, hutaki. Ondokeze na Tunao kawaida ya misikiti ya pwani kwamba imamu anangojwa mpaka dakika 10 kama hajaonekana, na hasa kama hakuna taarifa kuwa haji tena Ijumaa. Taimu ya kupanda khatibu kwenye mimbari imefika, shehe hajatoka. Ikabidi mwadhini wa akiba atumwe, bwana, hebu kaangalie shehe, vipi, kuna tatizo? Mwadhini msaidizi anafika karibu ya mlango wa shehe, anamsikia bi mkubwa huko anasema, nenda bwana, watu watakufuata huko, itakuwa karaha tena hapa, hebu nenda bwana huko msikitini. Ndio bwana akuingia, akawishia pale njiani, akarudi, bwana, nimesikia makelele huko ndani. Mkewe anamwambia nenda msikitini bwana, usicheleweshe, inafikiri kuna jambo. Wakatoka watu watatu bwana, sasa wewe badala ya kuingia ukasikia umerudia njiani. Mimi nimeshindwa bwana. Nikamkute shehe ndio anagombana na bibi mkubwa tena itakuwaje? Kabidi watoke watu watatu kwenda kule kugonga milango kwa ujasiri na nini. Shehe ndo anazinduka. Bwana, hivi sasa tumekwisha. Haya basi basi, achukua joho lake, twendeni twendeni twendeni. Lakini akili yake imeharibika kabisa. Huyu mama leo kuna nini? Hotuba alizopanga zote zimeruka. Kichwani liko neno talaka. Basi toka ameanza hutuba, Allah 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 ni sawa, Allah Allah wake zenu, Allah Allah. Shehe, kuna nini? Allah Allah leo wake, Allah Allah ni sawa, Allah, mpaka hutuba inakwisha. Amerudi nyumbani akakuta meza iko vizuri na nini, hamu ya kula bila hana. Hebu kula kwanza bwana. Hebu niambie nini hasa kilichotokea? Basi kula basi kwanza. Chakula hakikulika shehe. Nasikia mambo mboga zetu, chakula hakikulika. Mke anamwambia bwana, basi amekwisha, mimi nilikuwa nakutania tu. Sasa utani gani tena? Kula basi kwanza. Basi kwenda mwisho yake akaamua ale, akafanyiwa na mambo mengine ya ziada. Umeelewa vizuri? Kutoka hapo mama yule akatoka anawafuata waliokuwa msikitini, jamani, vipi hotuba ya leo ilikuwaje? Leo shehe sijui ilikuwaje. Leo shehe kabisa sikuandalia hotuba. Sikuandalia hotuba. Imam Baki wanasema na Sabaki wanasema amini ukitaka. Hadithi hii, mazungumzo haya amini ukitaka, kama hutaki basi, lakini yana faida. Kwa maana mwanamke mke anaweza kabisa kuvuruga murwa wa mume wake, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa watu makafiri, amewapigia mfano wa mke wa Luti na mke wa Luti na Nuhu, kwamba wanaweza kufanya kazi ya kikafiri kwa kiwango hicho mpaka kukwaza kazi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la pili nasema daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, anapiga mfano Mwenyezi Mungu kwa watu walioamini. Mraata Firaun, mke wa Firauni, jina lake nani? Asia, mke wa Firauni. Anawapigia mfano wa watu walioamini kwa sababu ziko dasturi zinaaminika kwamba mke akiolewa akikutana na mwanaume mbaya, basi naye anakuwa mbaya. Akikumbana na mwanaume mchoyo, naye anakuwa mchoyo hivyo. Akikutana na mwanaume bakhili, naye anakuwa bakhili hivyo hivyo. Mungu anatupigia mfano wa watu walioamini, akimpigia mfano wa mwanamke aliyejizatiti akiwa chini ya kafiri, lakini alifanikisha kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kazi za mfano alizozifanya Bi Asia ni kumlea mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa alayhi salatu wassalam. Alimlea Katika nyumba ya kikafiri isiyotakiwa watu aina yake kulelewa. Katika kulelewa huku, Firauni utawala wa kawaida haukumtosha, alitamani awe Mungu kabisa, alitamani awe Mungu kabisa. Ndivyo Qur'ani inavyoonyesha. Kwa maana alikuwa hakatai kwamba Mungu yupo, lakini alikuwa anasema hivi, ana rabbukumul a'la, Mungu mnaye kweli, lakini mimi ndio Mungu mkubwa, huyo bwana mdogo, mimi ndio bosi wake. Utawala wa kawaida haukumtosha, alitamani pia kuwa Mungu. Akapata taarifa kwamba upo uwezekano wa kuondoka madarakani na hasa kwa mtu atakayekuja katika taifa hili ambalo linatumika kama wafanyakazi. Atakuja tokea mtu anaweza kuondoa katika madaraka. Akapitisha sheria na dikrii ya kirais kwamba kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kwenye kabila hili auawe, na alhamdulillah kila watoto wa kiume walichinjwa. Ikafikia hatua mpaka raia wamepata huruma, wakasema bwana, hawa raia hawa kabila hili limefanya kazi sana, sasa ukiondoa kila mtoto wa kiume, maana yake tutakuja kupata tabu kupata watendaji kazi wenye nguvu na wenye afya, kwa sababu wanawake wote, wanaume wote unaondoa. Sema basi kama ni hivyo, tutafanya zoezi moja. Mwaka mmoja watoto wa kiume wote wachinjeni, mwaka unaofuata acheni, au ndio tutawalea. Sasa muangalie vizuri, angalia Mwenyezi Mungu shani yake. Mwaka uliopitishwa na sheria kwamba watoto wasichinjwe, akazaliwa Harunu kaka yake Musa, akapeta. Mwaka ambao watoto wa kiume wanachinjwa, akazaliwa Musa. Mama yake akasema, nimepata mtoto wa kiume kipindi kibaya kidogo, lakini kuliko mwanangu kuuawa mbele ya macho yangu haiwezekani, ni afadhali akafie huko mbele na mimi nisimuone. Akamtengenezea kiboksi, akamwekea nguo, akamwekea poda na mahitaji yote kama wanavyofanya Wagalatia kwenye mazishi. Wagalatia kwenye mazishi, unajua wanafanyaje? Wanamtengenezea mtu sanduku la milioni 10, wanamwekea na nguo za kubadilisha, kama vile huko mbele atapata nafasi. Siku hizi wamekwenda mbali zaidi, wamewekea na simu na chaja, funika, wanakwenda kuzika, kwamba simu hii inaweza ikaishiwa chaji asipate tabu na chaja hiyo, wanakwenda kumzika. Wewe unacheka kwa sababu sio imani yako, lakini sio kufanya. Yaani katika kumheshimu mtu unamwekea na simu na chaja, wengine wanamwekea na pesa. Sijui akili zao ziko namna gani. Wewe ukiondoka na pesa ya Tanzania tu ukifika Kenya haifanyi kazi. Sasa mnakwenda nchi ile haijulikani, tu mnampelekea na pesa, sijui atachange, kuna bureau huko na nini, lakini wafanya. Kwa hiyo mama yake Musa akamwekea kila kitu, huku anamwaga, mwanangu, kwa heri, buriani mwanangu, kamtia kwenye mto wa maji, kampeleka maji, akamchukua mpaka nyumbani kwa muuaji. Yakakutana boksi lile na mtoto yule akakutana na Bi Asia. Wafanyakazi wamemleta, mama, kuna mtoto hapa. Mtoto katoka wapi? Kaletwa na maji. Hebu mlete mtoto wa kiume huyu. Mtoto wa kiume. Akilini Asia anasema hapana, sina wasiwasi, Mwenyezi Mungu kaniletea mtoto huyu nimlee. Inawezekana huyu Mwenyezi Mungu kaniletea nimlee, na Firauni atakwenda atamlea huyu. Yesi anaua tu, atamlea huyu. Akaondoka naye mpaka nyumbani, akamwita mumewe, akamwambia, bwana, mtoto huyu wa kiume, huyu mtoto wetu tumlee.
Hufanyiwa hivyo, ila si hiyo story. Lakini kina mama wana mambo ya ziada. Asia akafanya mambo ya ziada mpaka Firauni akasema basi labda kwa hivyo, watu wa pepo wanasema labda kwa hivyo, akamlea mwenyewe mpaka akakuwa. Ni kwa kiasi gani mke anaweza kufanya jambo la maslahi hata kama mumewe ni mtu mbaya kama Firauni. Naeleweka vizuri eh? Si tu wanawake wa leo wanapokuwa na waume zao walevi, wanapokuwa na waume zao wahuni, kitu wanachotusumbua mashehe ni kuja kuomba talaka waachike, sio kupambana na wale kuwaweka sawa sawa. Naeleweka vizuri eh? Sio kupambana na wale. Asia huyu kwa mujibu wa aya hii, mpaka Asia anasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mwenyezi Mungu nijengee nyumba peponi. Haikuwa kwa sababu ya kumlea Musa. Asia alifanya mambo makubwa na mazito mpaka Firauni akarealize akasema, unajua huyu Musa huyu mpaka amekuja kunihubiria mimi habari ya dini, kalelewa na huyu mwanamke, mwanamke kalazimisha mimi nimemlea huyu mwanamke, huyu mtoto nimemlea huyu mwanamke, kwa kweli kanizunguka kwa kiwango, lazima nitamwadhibu. Sawa sawa, anasema Bi Asia alikuwa akifungwa katikati ya jua, afungwa mikono na miguu yake katikati ya jua, anamwadhibu huku ni mkewe, kwa hivyo anayo utahafifu fulani, anamfunga pale katikati ya jua kali ili akome na ili kutorudia makosa anayoyafanya. Kila watu wanapokwenda pale, ama kumfunga ama kumfungua, wanamkuta Bi Asia anacheka pale. Kila anapopewa adhabu ile, Asia anaonyeshwa nyumba yake kule peponi, kwamba kinachozuia wewe kuja hapa ni wewe kufa tu. Ni sawa sawa kumwambia wewe kufa hata kusudi tu, ukifa tu kusudi nyumba hiyo sio ujenge nyumba peponi, nyumba zako hizo hapo. Na wanasema wanachuoni, kila walipoondoka Allah subhanahu wa ta'ala alileta kiwingu kikazuia jua lisimchome Bi Asia. Kwa hivyo ilikuwa kafungwa tu, lakini hateseki kwa jua tena. Lakini wakimkuta wanaweza kumkuta labda kaungua ngozi na nini, unamkuta yuko fresh, yuko kama kawaida tu. Na bado kila walipofanya adhabu alikuwa akicheka. Kila alipopewa adhabu alionyeshwa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake. Mwanadamu yuko hivi, ukiwa na hofu kubwa, hofu ndogo zote huwa zinakimbia. Naeleweka vizuri eh? Ukiwa na hofu kubwa, hofu ndogo zote huwa zinakimbia. Ukiwa unaogopa kupanda mchungwa kwa sababu ya miiba ya mchungwa, ikitokea simba katokea na ukajua hapa kama sikupanda mti nimeondoka, utaparamia mchungwa mpaka juu. Hofu yako ya simba itafunika hofu ya miiba ya mchungwa unayoiona. Kadhalika furaha nayo huwa hivyo, ukija furaha kubwa inakuondolea machungu mengine yote ulionayo. Kama ambavyo mtu akikukanyaga akakwambia pole, furaha ya neno hilo huwa uchungu ule unaondoka pale pale, sio panado wala sio dawa ya kuchua. Mwanadamu ndivyo alivyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mfano wa Bi Asia namna alivyosimama imara kama mwanamke, akamlea mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akafanikisha kazi ya kumtayarisha mtume wa Mwenyezi Mungu imefanikiwa, na mtume wa Mwenyezi Mungu ameanza kazi kwa namna inavyotakiwa. Wanawake wawili wa kwanza walikwaza kazi ya mitume mpaka ikafeli. Mwanamke huyu anapambana na Mungu wa dunia, anapambana na kafiri mkubwa mpaka kazi ya Mungu inafanikiwa. Naeleweka vizuri eh?
Mwema. Mke mwema anayeweza kumwondolea mumewe machovu yoyote anayokuja nayo kutoka alikotoka. Mke mwema yule ambaye anaweza kumwondolea stress mume wake zote alizozipata huko anakotoka. Na mke mbaya ni kinyume chake. Kwa hivyo mke ana nafasi kubwa sana katika ustawi wa mume katika kufanya jambo la namna yoyote, kama ambavyo mke ana mchango mkubwa sana wa kudhoofisha kazi ya mume. Miongoni mwa kazi kubwa wanazofanya mke na mume, sio mwanamke na mwanaume, miongoni mwa kazi wanazofanya mke na mume ni kulea watoto wao, ni kulea watoto wao. Musa amelelewa chini ya ulinzi kamili, chini ya ulinzi wa mama anayejua hatari iliyopo. Naelewa vizuri. Bi Asia alikuwa anaijua hatari ya mazingira yaliyokuwepo wakati huo. Amlee Musa kwa staili gani? Amlee Musa vipi mpaka ajitambue? Amlee Musa vipi asiige mwenendo wa mume wake? Amlee Musa vipi asichukue tabia zilizopo mle ndani? Mwanamke amemlea mtoto kwa kulingana na mazingira yaliyopo. Hii ni kazi ya ulezi. Mwanadamu hayuko kama wanyama wengine. Wanyama wengine, bundi anazaa watoto wake, hana tuition program hala nini, lakini yeye alikuwa anaruka usiku na watoto wake wanaruka usiku hivyo, mchana analala na watoto wake wanalala hivyo. Popo hawa wanaruka usiku na watoto wao hawana tuition program. Ni fitra tu iko hivyo, lakini sio kwamba ukiwa Mzaramu na mkeo Mzaramu mtatoa Mzaramu safi. Anaweza asiwe Mzaramu kabisa, akachukua mila na desturi tofauti kabisa na Uzaramu wenu. Itategemea mlemlea kiasi gani katika mila na desturi ya Kizaramu ili apate silka hiyo. Kwa hiyo mke ni hatua ya kwanza ya mwanadamu katika kupata mafunzo na chochote anachoweza kukifanya. Sasa hili jambo nimelionyesha mfano, kwa maana mwanamke anaweza kupambana na mazingira yote magumu, lakini bado akamlea mtoto, akamwandaa mtoto katika malezi yaliyo mema na kwa namna bora inayofaa, kama Bi Asia anavyotuonyesha alivyomlea Musa katikati ya nyumba ya kupinga mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamlea mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi leo kama tunataka kupambana na ukafiri huu uliopo, unafikiri tunafanyaje? Tunawaandaa wanaume kuwa wanaharakati sana, tunaandaa makongamano mengi sana, tunatoa matamko mazito mazito sana, tunapambana kwa mabavu wanaume kupambana na makafiri. Pana, ukirejea kwenye Qur'ani utaona ni namna gani watu waandaliwa dhidi ya jambo zito, dhidi ya jambo kubwa. Kwa hivyo na sisi tukitumia fursa hiyo ya wake zetu kuwa ndiyo chachu ya ufanisi wetu. Hakuna mwanaume angelipenda kupata watoto wabaya. Hakuna mwanaume wa namna hiyo. Kila mwanaume angelipenda apate watoto wazuri, lakini wewe kupata watoto alafu hapo unachelewa kidogo, kupata watoto wazuri na maana yao ungeweza kusema watoto wazuri, lakini kupata watoto wazuri, mke wako unamhitaji sana katika eneo hilo, kwa sababu kwanza kukubabatiza ni rahisi sana. Anaweza kukupa watoto wa mwanaume mwingine akakwambia watoto wako wewe. Naelewa vizuri. Na wewe kuthibitisha hawa wanangu mpaka akwambie yeye huyu mwanao. Na ndio maisha yetu yanapoharibika hivyo. Mnakaa na mkeo miaka 20, alafu siku moja mmegombana, unaambia bwana toka hapa niachie wanangu, alafu anakwambia neno dogo sana anakwambia wanao hao ni nani? No, toka siku hiyo alipokuambia neno hilo. Yaani vizuri, ukiweza kuhama na nyumba unaweza kuhama neno lake dogo. Alokuambia wanao ni nani? Mwanaume utakuwa wewe.
Jitizame kwanza, ujitizame kwanza mwanao huyu, kwamba ili ujue mwanao lazima mkeo akwambie, naelewa vizuri. Lakini ili upate watoto wema lazima mkeo afanye kazi hiyo, lazima afanye kazi hiyo toka siku zero alipoanza kuhifadhi tone lako la manii. Lazima yeye aanze ulezi wakati huo. Jambo hilo wewe hata kama ni profesa wa wanawake huwezi jambo hilo. Na hata siku akijifungua huyo mwanao akikwambia kaa naye mwanao, huwezi jambo hilo. Hiyo kazi lazima ifanye yeye. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha, pamoja na taaluma kubwa iliyoko leo, hakuna lishe bora ya mtoto kama maziwa ya mama yake. Mama huyo awe hajasoma kabisa, maziwa yake ndio lishe bora. Sikwambii awe kasoma kwa sababu anachagua namna ya kula. Huyu mama hata kama hakusoma, maziwa yake ndiyo lishe bora ya yule mtoto. Hili jambo lazima alifanye mwanamke. Sasa ndugu zangu, sisi tunayo mapambano mengi hasa ya mila na desturi za kidunia, lakini nyenzo tunazozitumia katika kupambana mapambano haya tunatumia nyenzo dhaifu sana, nyenzo ambazo hazijawahi kushinda, nyenzo ambazo hazijawahi kushinda. Nitatoa mfano. Wakati wa Saddam Hussein, propaganda za kidunia zilisema Saddam Hussein ni dikteta, anawatesa watu, anawatesa raia wake, na raia wake walishawishiwa kumpinga. Akatokea mtu akawa ana nguvu zaidi kuliko Saddam, akaenda akamuua na kumkamata Saddam Hussein kama wewe unapokamata senene vile. Naelewa vizuri eh? Kwa hivyo tulitegemea sasa, maana alikuwa ni dikteta, watu walikuwa wameshika adabu zao. Akatokea mtu ana nguvu kuliko yeye, maana yake watu watashika adabu zaidi. Lakini alipoondoka yeye, Iraki haijakalika tena mpaka leo. Kwa maana nguvu zile sio kigezo cha namna ya kuwalea watu na kuwafanya watu wafanye wanachokitaka. Nguvu zile sizo, hapana. Yako mambo ambayo mwanadamu akifanyiwa, alhamdulillah, utamfanya na kumwelekeza unachokitaka bila ya tatizo la namna yote. Na usipomfanyia mambo hayo, mwanadamu hawezi kuelekea katika kufanya jambo la namna hiyo. Kazi hiyo hufanywa na mwanamke. Kwa hivyo lazima tujue nguvu yetu sisi katika mapambano ya mila na desturi tunazokwenda nazo iko wapi na ipi nguvu hiyo tuiimarishe kwa kiasi gani, tuotoe mchango na ushirikiano mkubwa kwa kiasi gani katika eneo hilo. Hilo lingelikuwa ni jambo la msingi. Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wa Maryam ibnat Imran, akaleta mfano mwingine wa Maryam mtoto wa Imran, allati ahsanat farjaha, ambaye alihifadhi tupu yake. Huku mwanzoni ametaja jina tu wa Maryam ibnat Imran, hiyo sio qualification. Na Maryam mtoto wa Maryam wa Imran, allati, ambaye anaanza kutaja qualification zake, ahsanat farjaha, alitunza na kuhifadhi tupu yake. Ni kwa kiasi gani kina mama wakijitunza, wakijihifadhi, watakuwa hatua ya kwanza qualification anayoitaka Mwenyezi Mungu ya mwanamke itakuwa ya kwanza, itakuwa ni jambo la muhimu sana katika jambo hilo. Naeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu anatupigia mfano, hata Mariamu ilipoonekana ana ujauzito, jamii ilishangaa, ya Maryam, ma kanat abuka mraa sawi wa ma kanat ummuka baghiya, baba yako hakuwa muhuni wala hakuwa malaya, imewezekana jambo la namna hii kutokea. Hawakutazamia jambo waliloliona waliona kwa Mariamu. Mwenyezi Mungu naye akamfanyia utetezi, akamwambia Bwana, wakikuhojihoji sana waambie hivi, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, sio kufunga kula, kula na kula, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupigia mfano wa mwanamke aliyejihifadhi, lakini pia hakujihifadhi tu, alivumilia kejeli, matusi, dharau za wanajamii waliopo. Leo watoto wetu hawa wa kike, kwa sababu tu wako chini ya baba na mama, wanakuwa watoto wazuri wakiwa nursery, wanakuwa watoto wazuri wakiwa primary, watoto wazuri wakiwa secondary, kwa sababu wanasoma shule za Kiislamu. Wakishafika university, mahali kwenye uhuru pana, anajiamulia mambo yake, hapo ndipo wanapoharibikia, hapo ndipo wanapoharibikia. Na watoto wa Kiislamu hungojwa hapo, wakaingizwa fix, wakatokea wanaume wa Kikristo wakawaambia, mimi niko tayari kusilimu bwana, lakini kwa kweli mimi ningependa sana mtoto wa Kiislamu, najua wanajihifadhi na nini, anaingia gea ile bwana, anasilimu gea, anamuoa, anamzalisha watoto wawili. Akamwambia bwana, mimi naona nirudi kwenye dini yangu. Na mtoto yule kwa sababu hakulelewa kama Bi Mariam, hakuandaliwa sawa sawa, ndio sasa mimi nitawaacha wanangu wa nini? Basi itabidi nimfuate na huyo mume wangu hivyo hivyo. Naelewa vizuri, tunapoteza majemedari wakubwa wanaoweza kufanya kazi hiyo, na jamii yetu imekumbwa na udhaifu mkubwa sana, kwa sababu eneo la kina mama kwa Waislamu limekuwa dhaifu, ndilo eneo makafiri wanalolitumia. Kwa hivyo tunakosa mchango wa mke katika ustawi wa wanaume. Ustawi wa mume unategemea sana umakini wa mwanamke. Kama si umakini wa mwanamke, hakuna mwanaume hodari, kwa sababu yako mambo mengi ambayo mwanamume hawezi kuyafanya akiwa peke yake. Mwanamume hutumia misuli mingi sana katika kufanya mambo mengi, na wewe chukua ushahidi hata wa kimazingira tu. Hapa msikitini kwetu hapa pana paka wengi sana, lakini wanaokufa zaidi paka wa kiume. Paka wa kike kuwa wapo tu wanazaa yale madume. Miongoni mwa sababu za vifo vyao ni kupigana, kugombea wale wanawake. Wanawake wale hawapigani, wapo tu. Desturi ya wanaume wote hivyo hivyo, misuli mingi sana, mambo mengi sana, jazba nyingi sana. Kama hawakupata wanawake makini, hakuna mwanaume anaweza kufanya jambo. Kwa hivyo ustawi wa mwanamke, ustawi wa mume unategemea sana umakini wa mke. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, khayyiru linutfakum, chagueni wapi mnapeleka mbegu, wa ankihu al-akfaa, na oeni wanawake wenye sifa ya kuwa huyu atakuwa mke, atakulea wewe, atamlea na mwanao, atatoa mchango wa mwanajamii aliyeandaliwa kwa namna inavyofaa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona mwitikii? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuitikia ni wajibu, lakini kuna bashasha pia ni sunna. Sio unaitikia kama uliolazimishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujaitikia bado. Mada yetu ni nzito. Ili mwanamume awe na ustawi, nini kinahitajika? Upate mwanamke bora.
Ametoa mifano minne, wanawake wanne. Wanawake wawili wa mwanzo walikuwa ni wako chini ya himaya ya wale wa Mwenyezi Mungu ambao Nabii Nuhu na Nabii Lutu, kwa sababu hawakuwa wema, basi walisababisha mambo fulani katika nyumba za waume zao ambao ni mitume kuharibika. Lakini Sheikh akataja mfano mwingine wa mke wa mke gani? Mke wa Firauna. Firauna ambaye alitakabar mpaka kujiita yeye ni Mungu, sio Mungu, alijiita ni Mungu mkuu. Mke wake alikuwa ni mwema. Kwa wema wake, pamoja na kwamba yuko chini ya kafiri mkuu ambaye alijiita Mungu mkuu, alisababisha nyumba hii ya Firauna kupatikana kizazi chema au kukilea kizazi chema ambacho nabii gani? Nabii Musa. Sasa desturi yetu huwa tunapata mapumziko kidogo ya tunda, ile chupa ziweke hapa katikati. Bwana harusi baada ya kuoa kakimbia leo karudi, anaomba wale waandazi wa chakula waanze ku tayari wamekuja na mke wake, nimemuona Bisalha. Natoa dakika 3 upande wa